Siku ya uzinduzi wa ndugu yetu MAFEELING, producer MAFEELING Pro, na ni siku ambayo amekutanisha wa generation, wanahabari, wasanii, mashabiki, wadau wa muziki kuweza kukutana pamoja katika siku ambayo yeye bwana ametaka ndio siku rasmi kwa ajili ya kuzindua makazi yake ambayo wasanii watakuja kuweka verse, alafu kazi yake atagusa kinanda nini, alafu mabiti wataishi nao, watazungumza naye pamoja na wasanii ambao tuko nao mbele yetu hapa. Kwa pamoja wataelezea hisia zao kutokana na uzinduzi. Ishi nasi wakubwa. MAFEELING ni
Kama kawaida jese.
safi, uko fresh, uko vizuri.
Niko fresh kabisa. Tuko vizuri kama unavyotuona hapa na gang. Tumepoa.
Sasa baadaye inakuwaje?
Kama
Seti. Dadi bibi.
Shwari kabisa.
Oka.
Bomba.
Tuzungumze Kiswahili au Kichina ndio?
Vyovyote ni hauma.
Bado tukienda kwaje?
Kama kawa.
Sana.
Godi kabisa.
Fresh.
Bomba.
Basi sasa tumalizie huko ndugu yangu, niko mbali hiyo.
Naamini uko poa kabisa.
Niko good. Nyama ndugu yetu.
Oh,
Sawa. Bana
mimi naamini siku ya MAFEELING leo ataweza kaelezea kwa siku ya leo yuko very happy sana. Kwa siku yako leo unaweza kuelezea furaha kwa mashabiki wanaokutazama hivi sasa.
Na kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufanya tumekuwa hapa sasa hivi na pia ametufanya tutimize.
Changamka siku yako leo.
Mimi nachangamka kimoyo moyo, nachangamka kimoyo moyo. Yaani naweza nikalia hapa.
Sirio.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kitu ambacho amenipatia kwenye maisha yangu ni kikubwa mno. So kila mmoja ni anafanya hizi kazi, lakini kuzitimiza lengo kama ile ambayo nimetimiza ni ngumu sana. Na wasanii ambao wachache tu ambao niko nao hapa walikuwa wanaona jinsi nilivyokuwa nateseka kupata kufanya kazi studio. Brother Nedy alikuwa ananipigia watu, wewe unaulia wapi? Dayoo ndio usiseme, huu mwaka tumetengeneza studio huko tu. Tunahangaika B2K vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanaelewa jinsi gani nilivyokuwa nateseka. Ni kilio cha muda mrefu, lakini nashukuru Mungu wamesupport, wamechangia, pia nimevumilia vitu vingi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa hii hatua nilofikia. Si Mungu mkubwa sana na jiandae tu, kazi ziko nyingi sana.
Sawa.
Mwendo wa kufumua magoma yani. Baada ya Ramadhani yani tutalia sisi tu, ambao walikuwa wanalialia mzee watupishe. Ndio tunakwenda huko.
Sawa sawa. Ukute kwenye huu mwaka ndo huu mwaka ukaamua kweli bwana na wewe ujipate ufungue studio yako.
Mimi nachoshukuru Mungu kwanza nimefungua mwaka na hit. Yaani katika producer ambaye nimefungua mwaka na hit Tanzania au East Africa ni mimi. Huu mwaka ni hit nyingine unaizungumzia. Kwa hiyo nimefungua na hit, nimeanza vizuri na nimefunga mwaka vizuri. Baada hapo nikachia bomu langu lingine na Brother Nedy na Barnaba linafanya vizuri. So hapa nataka nipumzike kwanza nisome mchezo. Baada ya Ramadhani sasa hapo. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akanigusa. Najua naongea hivyo kwa sababu najua kitu ambacho niko nacho ndani na tayari nishapata ofisi, kwa ina maana hapo tunalia mpaka kwenye bakuli.
Mpaka wapi?
Kwenye bakuli tutalia.
Sawa.
Tutalia sana.
Kikubwa cha kukupongeza kwako MAFEELING, kweli hit songs zinaitika mtaani, watu wanasikia sana. Lakini imekuwa new generation kama ndo kundi lako sana, au tuseme generation ya kati.
Brother Nedy ni generation.
Nakuja huko ndugu yangu. Generation ya kati pia ni moja kati ya watu ambao una deal nao sana kufanya nao kazi. Ni vijana au hawa ndo tunaendana nao kwenye kazi?
Mimi nafanya kazi na mtu yoyote, sichagui generation. Blaza. Yaani wote ambao nimeua nao ni watu ambao nilikuwa na sifa ya kufanya nao kazi. Na kazi zinaonekana. Mimi sichagui mtu wa kufanya naye kazi, new generation awe hivyo iwe hivyo, tunafanya kazi. Kwani wewe umesikia nyimbo ya mimi sijafanya kazi na new generation peke yake, unajua. Nimefanya na mablaza ambao tumekuta kwenye game wanafanya vizuri kama Nedy B2K, unaona kina Alikiba, ni watu ambao tumewakuta kisi tunafanya nao kazi. Kwa hiyo sisi hatuchagui, sisi tunaua. Rayvanny kama hivyo, tunaua yani.
Kitu gani unazingatia ndugu yangu kwenye maokoto pale?
Kwenye maokoto asiwezi nikatoa siri za wasanii, lakini wananilipa vizuri. Wananilipa vizuri.
Ila umesema unavumilia mengi.
Kwenye kuvumilia mengi ni kwa anavumilia kwamba katika ufanyaji wa kazi. Unajua Brother Nedy sasa alikuwa ananitafuta, tuue, unaulia wapi? Ukigusa huyu mtu akwambia, niko busy hivyo, niko busy. Kwa unajikuta muda ambao natakiwa niwe busy nitengeneze kazi zangu, nakuta nasitengenezi, alafu napoteza time. Kwa hiyo nimepoteza muda sana, ndio kitu ambacho kwa kinafanya nalia, naumia, unajua. Nilikuwa nalia mwenyewe nikikaa zangu mzee nyumbani naumia. Asante sana brother.
Kwa asilimia kubwa imekuwa jina la producer linatangulia kabla ya mtazamo wake kuandaa studio, ila jina linatangulia MAFEELING mpaka watu watakapotazama interview watajua MAFEELING hajawahi kuwa na studio. Leo ndo watabaki na mshangao mkubwa sana, unajua, ila jina tayari lishakuwa kubwa, ila tayari vile vitendea kazi vinakuwa bado havijakaa attention. Hiyo pia inakuwa inakupa hamasa kitu gani kwenye upambanaji wako?
Kubwa si ndo kama huu tena. Unataka ukubwa gani?
Kwa hapo ndo tumemaliza.
Ya sasa tumemaliza, tunaanza hivi, maisha ni hatua. Nimeanza na studio, nimefungua na record label, msanii ni wewe.
Day of the end, ipo siku MAFEELING ataingia kwenye industry ya music.
Mimi siwezi. Mimi siwezi ngaanza kuimba. Mimi ni producer, tunabaki kama producer.
Bana, unazindua na lebo pia?
Yes, na label nazindua.
Sasa kwa nini sizindue wakati na watu ambao wanasupport hao wote? Wanasupport. Nimezindua na label ambayo ni Session Music Record Label na msanii hapo anaitwa Smaila.
Hello, sogea.
Sasa bana
Ni
Sogea, unakaja mbali kaka.
Smaila.
Lakini wewe sio Yanga wewe, au Yanga?
Mka.
Hapana, huyu Sana na mambo ya Yanga.
Mimi Msimbazi la.
Ni kodi fulani hivi.
Smaila studio ipo tayari, kazi ni kwako tu.
Ya, magoma yapo Italia.
Sasa.
Italia.
Mahit song ya kutosha mwaka huu tutegemee.
Mengi sana, mengi mno, mengi sana.
Sasa. Kwa sababu
Ilikuwa vipi ukaweza kuconvince na Mafeeling kuweza kufanya kazi pamoja?
Da, hilo nafikiri labda aelezee yeye. Yaani yeye mwenyewe ndo anajua yani tulipotokea.
Kwa nini?
Katika mtu ambaye ameniDM sana huyo. AmeniDM sana. Brother nisaidie nyingi.
Kuna kazi zake ulishawahi kuziona labda zikakuconvince?
Yes, ana kitu kizuri sana. Yaani watu watafute wengi tu YouTube angalie Smaila. Anafanya, anajua. Najua mimi nikikaa na watu wanajua si majembe tuko nao hapa, naona. Kwa ina maana kwa nini sasa tuwe na vijana wengine afu wewe wa kawaida kawaida. Jembe ili
Lebo inaanza kuwa kubwa, tutegemee huyu tu au unazidi kuongeza?
hatua.
Hatua.
Usishangae kesho tukaingia ubia na Dayoo, Nedy Music B2K. Lebo ikawa kubwa. Tunasapotiana.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna unaweza ukaanza kuwa na feature beat sasa, kwa sababu na msanii wako inawezekana kuna beat nyingine zikawa kali sana ukasema hii ngoja niendepeshe nyumbani.
Mimi sinaga mambo hayo. Alafu uzuri wa wasanii wanapokuja kuna natumiaga beats sometimes wanakuja na vibe zao. Kama Mangi mzee kuja na vibe. Huyo katoka zake huko, oya wapi? Yaani kwanza kuona kama tupokee simu anaweza kufuata nyumbani. Uende studio. Kwa anakuja na vibe zake. Kwa ile beat sasa ningesema kwamba nagonga beat eti nisimtumie brother Nedy au B2K au kwa sababu ya msanii wangu. Kwa bidii ajipambanie na mimi si mimi uhuru. Naweza kufanya kazi na producer aina yoyote kwa sababu ni watu ambao mimi na maproducer tunaongea nao vizuri, napiga nao story vizuri. Kwa hiyo ni yeye kuchangamka, sio kila kitu nifanye mimi.
Kuna watu wanajiuliza sasa hivi mkataba wa record label ya Mafeeling umekaa vipi kwa wasanii labda wanaotaka kuanza kuja kuunganika na wewe?
Ya, mimi siwezi nikaweka mkataba wangu wazi, lakini mkataba ambao unamfavor msanii. Mkataba ambao yani wa machozi na damu. Yani machozi na damu, yani tupambane mpaka kifo.
Sawa.
Najua yeye pambane kwa sababu siwezi nikasema kwamba tukiwa naye huyu basi ndio mwaka mmoja miaka miwili anakuwa mnyama. Hamna. Yani itatupa si time. Unaelewa, lakini tunashukuru Mungu. Sauti zipo, wasanii wapo wana sauti hapa. Piga ngoma, tumie Nedy tuwe, piga ngoma Dayoo huo.
Collaboration zitakuwa kali sana, naamini collab yake ya kwanza itakuwa na mtu
Hiyo lazima.
Okay, Mafeeling,
mzima Mangi.
Yeah.
hapo hapo kabla haujajibu hilo swali. Mwaka uliopita ulifanya kazi kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Ulichangamka sana na ukafanya mabitu makali na ngoma zikaenda. Labda tungetamani kujua project kadhaa ambazo zilikupa kiburi ya kuzindua hichi ambacho umekifanya leo, ambazo ulizifanya mwaka jana. Kwamba ngoma fulani nilofanya mwaka jana ni moja kati ya ngoma ambalo lilinifanya mimi kuingiza maokoto makubwa yaliyonipa mimi kiburi ya kufanya nilichofanya leo hii.
Sasa wasanii niko nao hapa. Yaani wasanii ambao niko nao hapa wanaonyesha kabisa kwamba tosha wamefanya vizuri. Na ndio nyimbo ambazo zimefanya vizuri na wengine ambao hawajafika hapa. Kina Yami, unaona, Vanilla wote. Ni watu ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo wasanii hawa hapo. Ukizungumzia maendeleo ya MAFEELING unaweza ukasema kwamba hela zangu za kishirikina au nimefanya nini? Hapana. Mnaona kabisa tunalala B2K na Vanilla limehiti. Tuna huu mwaka Dayoo limehiti, tuna Nedy Music. Yaani hivyo. Kwa sasa huwezi ukaweka doubt kwa upande huo.
Okay, hapa kati watu wengi walidhani kwamba wewe ni mwanafamilia wa Kings, yani kama ni producer wa Kings Music,
Sawa, wakati
So ugombanishi.
kwa sababu ulionekana sana kwenye studio za Kings na ni wasanii ambao ulifanya nao project nyingi. Yawezekana kuna namna mkataba uliyumba ukaamua ngoja nifanye ya kwangu, au
Alokuambia mimi na mkataba Kings nani?
ni mashabiki wanasema huko mitandaoni.
Basi acha aseme. Kama wanaongea hivyo acha aseme, lakini Kings ni familia. Unajua mimi ni producer nafanya kazi na msanii aina yoyote. Kunikuta Kings ni familia pia. Yaani hapa sema tu wamechelewa na wako njiani, wanakuja. Maana labda tungekuwa ni hivyo wasingefika hata kwenye ofisi yangu. Lakini pia wamenipa blessings zao kubwa. Unajua kwamba ni watu ambao wana appreciate na pia ni familia, wanaweza wakaja wakafanyia kazi ofisini kwangu, wanaweza nikawafuata kwao kila kitu. Lakini sio kwamba nilikuwa na mikataba au nini, ila ni watu ambao katika moja na mbili wamechangia kwa nafasi kubwa sana. Yes.
Lakini kama wao ndo wanakaribishwa sana hivi.
Hamna. Mimi nakaribisha mtu yoyote. Nakaribisha mtu yoyote. Na kamera inatuambia kwamba ni hapo usalama upo mkubwa sana.
Si ndio hiyo?
Eh.
Sasa ili kuliepusha ili labda kwa sababu mashabiki sasa hivi wanajua hawafichwi, wakimwona labda MAFEELING yuko based sana na Kings Music, ni haki yao pia kufikiria hilo.
Kwani Dayo Kings jamani.
Tunakuja. Pengine yani lazima watakuwa wanafikiria hivyo kwa sababu nchi tayari ina ulebo, Yani hata wenyewe producer mnatambua hilo.
Na kuna utimu.
Kuna team tayari upo. Sasa kipi labda kwako uje utuambie kwamba bwana sasa hivi nafanya na Wasafi, sasa hivi nafanya na Konde Gang, sasa hivi nafanya na label zingine.
Mimi siangalii. Mimi nafanya kazi na msanii. Kwa sababu nishafanya kazi na Mbosso yule na Ruby. Mbosso si ni Wasafi. Tunauana na magoma mgeni nimeoa kwenye management nyingine nimefanya nao nyimbo na subiri tuzitoke Kings na wengine hivyo. Kwa mimi nachapa tu kokote kaka. Yaani mimi siangalii utimu. Mimi naangalia hela ipo, mziki mzuri upo, tuondoke. Tupeperushe tu Tanzania. Masuala kuangalia utimu hapo unajikuta tunabaki pale pale.
Sasa.
Na mimi bwana katika kitu ambacho sitaki kuzungumzia sana mambo ya utimu. Hii ni ofisi tumefungua, tutaka tufanye kazi na kila msanii. Kila mtu wote kutoka ya pande zote za dunia tunakuwa naye. Unaelewa? Kwa hiyo usishangae hapa kukuta mtu fulani ameshinda nini. Tunakutana nao yani tunafanya nao kazi na Voice wote. Watu ambao yani so sidhani kama team sana nimeweka mbele. Tunafanya kazi.
MAFEELING, tumalizie na hili ndugu yangu, kabla nimalizia hivi ile story ya kwamba kuna siku studio kwako ilitokeaga vurugu, studio ambapo zamani alikuwa anakuja kuja kuna mabinti ilisemekana kidogo MAFEELING kama namba zilikosekana, wakaja vurugu mbili tatu, wakasolve ile story ilikwisha, labda huko hatuwezi tukaitegemea.
Mimi naomba jibu nijibu huyu jamaa. Huyu jamaa anajua sana, yeye anajua sana. Dada ushasikia hizo story eti?
Ah, mimi
Hamna story kama hiyo. Safi nini huyu?
Mnafichiana siri.
Kwa msafi
Ah, nyinyi mnataka tu kupiga story.
Hamna, mnafichiana siri.
wewe.
Ah, yani mnataka tu content hamna hapa. Hamna.
Hapo kabla hatujamaliza kabisa.
Yaani mnataka content hiyo.
Mimi nadhani Dayoo wewe ndio umehusika kwenye MAFEELING ndio umehusika kwenye remix pia ya mwaka, au sio? Kipindi kile mambo yanaenda viral mitandaoni kwamba Rayvanny kidesign watu wanambeza hivi. Kama producer ulikuwa una feel vipi?
Watanambeza.
Watu wanambeza kwamba
Sasa si unajua kawaida watu kuongea, blaza wewe Tanzania, wa Tanzania tunaongea, mashabiki wanaongea, ukisema ufuate, yani nimegundua kitu kwenye muziki, ukisema ufuate mashabiki wanachozungumza, blaza utabaki pale pale. Kwa hiyo akisema hivi wewe piga tu magoma. Yalie tu. Si umeelewa, piga magoma yalie. Alafu sasa mimi na msanii jamani, msogea bana. Mimi ndo product yangu, naomba pia.
Mafili, tuzungumze kwanza na hili hapa.
So tutakuja naye.
Juzi nilimsikia Master Jerry anazungumza kuhusiana na wasanii wa Tanzania. Uzuri pia unafahamu vizuri sana wasanii wa Tanzania. Nadhani kuuliza hili swali itakuwa lina maana kubwa sana kwako. Wanasema wasanii wa Kenya wanawazidi wasanii wa Tanzania kwenye kuimba. Yaani wana ujanja ujanja mwingi sana. Wewe kama producer ambaye unahusika sana kwenye kazi mama ya msanii, kwa maana kuproduce muziki, unatekea kwenye lipi kwenye hili?
Wewe nyimbo za Kenya si unazijua? Ngoma za Kenya si unazijua zile? Magoma yao. Wewe mwenyewe mchekecha brother. Labda Master J ameongea labda kwenye engo nyingine, lakini ngoma za Kenya kaka zingekuwa zinafanya vizuri zingekuwa. Mbona wa Rwanda wanasikika sana? Wanaimba yani, lakini sasa Kenya unasikia. Kenya ukimsikia ni Otile.
Nyashinski
Yeah, lakini sasa mziki wao sisi wako compete na Tanzania. Tanzania level nyingine brother. To be honest.
unahisi tunazidi wapi?
Tunazidi kwenye kila kitu. Wewe angalia hata mziki wao, hebu kaa usikilize mziki wao. Alafu kama usikiza mziki wa Tanzania wasanii wanavyoimba. Sisi tunaimba wenzao kama kina Dayoo wamechanika makoo. Sasa wale wanaimba, wewe sikiza nyimbo zao, mimi siongei sana.
Itakuwa na ule wimbo hajausikia.